Watoto tunawapenda, lakini mnavunja ndoa zetu sisi wazee. Tunahangaika na nyie, mimi baba na mama tunawasomesha. Mkifanikiwa tiketi mnatuma ya mama peke yake kuja Dar es Salaam. Mzee unamwacha Dar es Salaam, unamwacha Tarime pale yuko peke yake. Sasa ni marufuku kwa kuanzia kambi hili. Ukituma tiketi tuma ya watu wangapi? Hili swala kwamba mama unaumwa sana, nani alikwambia mama anaumwa tofauti na mume wake ambaye namjua mimi? Kwa hiyo nyie vijana msituharibie nini ndoa. Tumewasomesha vizuri, acha tuzeeke vizuri. Swala la kufika mahala fulani mkampendelea. Kitu cha pili pastor, hawa watoto wakija nyumbani ukiona wametoa 50,000 wamekupa, ujue mama amempa 200,000. Kwa hiyo inapendekezwa sasa hivi mwe mnatoa pesa zote, tunaona wote wawili. Unaingia ndani unampa mama yako 200,000, unatoka nje unampa mzee, kamata hii 20,000. Kumbe mama umempa 200,000, na ukiondoka mama anaomba ile 20,000 tena. Kwa hiyo mzee ninabaki sina kitu. Kwa hiyo ninakaa tu siku zote ni kumtegemea nani? Kumtegemea mama. Kitu cha tatu, kama ninaumwa mimi piga simu, omba niongee na mimi, usiongee na mama kwamba baba anaendeleaje. Si mimi nipo. Nipigie simu mwenyewe nikuelezee machungu yangu nilio nayo kwamba mimi naumwa hivi na hivi, ningependa nitibiwe mahala fulani. Maswala kumuuliza mama yako na wakati tuko wote pamoja si ungwana huo. Kwa hiyo basi tulikuwa na mambo mengi, lakini hayo machache basi vijana wameelewa kwamba ni usawa. Wakati unasoma eti mnasingizia kwamba nilikuwa nakupiga ukiwa mdogo. Nisinge kupiga usingepata degree hiyo. Lakini nilikuwa nakuweka sawa ili uendelee kusoma. Sasa unakuja kulipiza kwamba nilikupiga ukiwa mdogo, sasa unaegemea kwa mama yako, mimi mnaniacha hivi hivi. Mtaanza kupokea laana msipobadilika.
Apende amina. Mama Mrimi njoo, Mama Mrimi njoo. Mama Mrimi njoo. Jamani, hivyo ndivyo mambo yalivyoondoka katikati ya wiki. Yalikuwa matamu sana. Wale waliokuwepo wameshiba. Yaani kama unawashangilia, hebu punga mkono wako sema amina. Asante sana. Basi huyu ni Mama Mrimi. Naomba sasa uje basi kaa kando ya mpenzi wako. Wow. Wow. Ah! Vitu adimu vinatoka.
Unaniacha na nani mimi?
Basi naomba mrudi taratibu. Yaani wapeni amina. Asante. Ushike mkono mpenzi wako alafu mpeleke mpaka pale anapokwenda. Asante sana. Haya, huyo ni Mrimi katika anga zake. Yaani wapeni amina kubwa. Basi mambo yalikuwa hivyo katikati ya wiki. Kwa wale ambao hatukuwepo, basi tujue kwamba mambo yalikuwa ni matamu kweli kweli. Nitambue kuwepo kwa watu wa